Kwenye uwepo wa Bwana. Nimwombe heshima yangu sasa kumleta mchungaji aweze kuendelea. Karibu.
Amen. Fumba macho yako, nyosha mikono yako namna hii. Sema, E Yesu, ninajisogeza mbele zako. Naomba neema yako uongee nami sasa. Nimeingia nyumbani mwako nikiwa na mambo mengi, nikiwa nimefadhaishwa, nikiwa na majaribu, nikiwa na maradhi. Kipindi hiki Bwana, ponya nafsi yangu na mwili wangu, niko tayari katika jina la Yesu. Endelea kufumba macho. Baba, katika jina la Yesu, ni wakati ambao Bwana tumehudumu mbele zako, na wewe unaenda sasa kuhudumu Bwana. Ulikumbuke neno lako Bwana tena ukalitimize. Unasema mahali ambapo kuna watu wawili au watatu katika jina lako na wewe upo. Martha akasema kama ungelikuwepo ndugu yangu hangekufa. Alijua unapokuwepo wewe Bwana mambo hayaharibiki, na yaliyoharibika yanakwenda kuhuishwa. Ndio maana alijua ndugu yake Lazaro amekufa, lakini akasema kama ungekuwepo hangekufa. Bwana ubarikiwe. Upo katikati yetu, utahuisha yaliyokufa. Upo katikati yetu Mungu, tatujenga. Roho Mtakatifu shuka ukatusaidie. Katika jina lako takatifu nimeomba na kuamini. Amen. Pigia Yesu makofi alafu kaa. Kaa sasa. Kaa, tufungue katika kitabu cha Danieli. Danieli sura ya 3. Danieli sura ya 3. Hebu jizuie kutoka toka sasa, usije ukapitwa na kitu cha muhimu sana. Kama sio lazima, jizuie kutoka toka. Nasoma Danieli 3. Nasoma Danieli sura ya 3 yote. Nebukadreza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60 na upana wake dhiraa 6. Akaisimamisha katika uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli. Ndipo Nebukadreza akatuma watu kuwakusanya maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote ili wahudhurie wakati wa kuizindua ile sanamu mfalme Nebukadreza aliyosimamisha. Ndipo maamiri na manaibu na mawaliwali na makadhi na watunza hazina na maliwali na mawakili na wakuu wa wilaya zote wakakusanyika ili kuzindua ile sanamu mfalme Nebukadreza aliyosimamisha. Wakasimama mbele ya ile sanamu mfalme Nebukadreza aliyosimamisha. Ndipo mpiga mbiu akapiga kelele akisema, enyi watu wa kabila zote na taifa na lugha, mmeamriwa hivi: wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu mfalme Nebukadreza aliyosimamisha. Na kila mtu asianguka na kuabudu atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru la moto uwakao. Basi wakati huo watu wa kabila zote waliposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, watu wote wa mataifa na lugha wakaanguka wakaiabudu ile sanamu mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Mstari wa 8. Basi baadhi ya Wakaldayo wakakaribia wakaleta mashtaka juu ya Wayahudi. Wakajibu wakamwambia mfalme Nebukadreza, e mfalme, uishi milele. Wewe e mfalme ulitoa amri ya kwamba kila mtu atakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, ni lazima aanguke na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu, na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa katika tanuru la moto uwakao.
Wako Wayahudi kadha wa kadha uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, yani Shadraka, Meshaki na Abednego. Watu hawa, e mfalme, hawakukujali wewe, hawaitumikii miungu yako wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Mstari wa 13. Basi Nebukadneza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu waletwe hao Shadraka, Meshaki na Abednego. Basi wakawaleta watu hao mbele ya mfalme. Nebukadneza akajibu akawaambia, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi sasa kama mkiwa tayari, wakati nitakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kusujudia sanamu niliyosimamisha ni vema, bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuri iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu? Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, e Nebukadneza, hatuna haja ya kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Basi kama si hivyo, ujue e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyosimamisha. Ndipo Nebukadneza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraka na Meshaki na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara saba kuliko desturi yake ya kutiwa moto. Mstari wa 20. Kisha kaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadraka, Meshaki na Abednego na kuwatupa katika lile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joho zao na mavazi yao mengine, wakatupa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Mstari wa 22. Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali na ile tanuru ilikuwa ina moto sana, mwako wa ule moto ukawaua wale watu waliowashika Shadraka na Meshaki na Abednego. Na watu hao watatu Shadraka na Meshaki na Abednego wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa inawaka moto. Ndipo Nebukadneza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli e mfalme. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara, na sura yake yule wa nne ni mfano wa mwana wa miungu. Na sura yake yule wa nne ni mfano wa mwana wa miungu. Mstari wa 26. Kisha Nebukadneza akaukaribia mdomo wa ile tanuru iliyokuwa inawaka moto, akanena akasema, enyi Shadraka, Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni mje huku. Ndipo Shadraka, Meshaki na Abednego wakatoka katika ule moto, na maamiri na manaibu na maliwali na mawaziri waliokuwa wamekusanyika pamoja wakaona watu hao ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao, wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo. Nebukadneza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini. Wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao ili wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao wenyewe. Basi mimi naweka amri ya kuwa kila kabila ya watu katika taifa na kila lugha watakaonena neno lolote lisilopasa juu ya huyo Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego watatupa vipande vipande katika nyumba zao na nyumba zao zitafanywa jaa, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Kisha mfalme akawakuza Shadraka, Meshaki na Abednego katika wilaya ya Babeli. Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe. Amen. Unaweza kumpigia Yesu makofi kidogo kabisa. Nataka fuatane na mimi katika somo Yesu yuko pamoja na wewe katikati ya majaribu yako. Bwana asifiwe sana. Zingatia hilo mpendwa. Yesu yuko pamoja na wewe katika majaribu unayoyapitia. Sema, Yesu yuko pamoja na mimi katika majaribu ninayoyapitia. Sema tena, Yesu yuko pamoja na mimi katika majaribu ninayoyapitia, katika majaribu nilionayo hata sasa. Amen. Mesoma sura yote ya Danieli sura ya 3 yote. Na wewe ukipata nafasi unaweza ukaenda nyumbani baadaye leo au kesho au siku yoyote ile kusoma vizuri. Lakini ni neno la faraja tunaposoma habari za Shadraka, Meshaki, Abednego na Danieli. Hawa watu walikuwa wamepelekwa Babeli kama watumwa, wamepelekwa uhamishoni kama vijana tu. Lakini wanapofika nchi ile ya Babeli, Biblia inasema Mungu akawakuza, akawainua. Kwa sababu ndani yao walionekana wanayo sifa ya kumpenda Mungu na kumcha Mungu. Lakini kama ilivyokuwa kawaida ya wanadamu kujaribiwa kupitia majaribu mbali mbali, hata hawa nao pamoja na kumcha Mungu walipitia majaribu mbali mbali. Lakini majaribu makubwa mane, majaribu makubwa yalikuwa mane. Moja ilikuwa ni kubadilishiwa majina yao. Majina yao ya Kiebrania wanapewa majina ya Kikalidayo, majina yasiyofaa. Ni jaribu kwao. Kidogo tunaona Danieli jina lake limedumu, lakini naye alibadilishiwa jina. Alikuwa anaitwa Belteshaza. Alipewa jina la Belteshaza, maana yake anayependelewa na Mungu Beli. Mungu Beli ni Mungu wa Babeli. Sasa Danieli anaambiwa wewe utakuwa Belteshaza. Jina lake Danieli, jina zuri, manake Mungu ni mwamuzi wangu. Yeye angalau lilidumu. Lakini la wenzake, kwa mfano yule tunayemjua Shadraka, yeye jina lake lilikuwa Hanania. Jina lake la asili, jina zuri Hanania, maana yake zawadi ya Mungu, zawadi ya Bwana. Lakini alipofika kule wanamwambia utakuwa wewe Shadraka anayemulikwa na Mungu jua. Mashadraka tumo hata humu ndani, maana yake wewe unamulikwa na Mungu jua. Mungu atusaidie sana. Wewe wenyewe mnao bado mnapewa, mnawapatia watoto majina. Muwe mnaangalia kila jina lina maana, jina lina asili, lina identity, kitambulisho, lina historia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Huyu naye tunayemsikia Meshak, na kuna Meshaki wengi pia. Jina lake hasa lilikuwa linaitwa Mishaeli, Mishaeli. Sasa Meshaki maana yake anayefanana na Mungu mwanamke. Huyo Mungu alikuwa anaitwa Venus. Kina Meshaki. Lakini yeye hasa alikuwa anaitwa Mishaeli, maana yake aliye kama Mungu, anayefanana Mungu. Unaona jina zuri. Walipofika kule wakabadilishiwa, kuharibu kabisa hali ya utukufu wa Mungu na mambo yao ya kiibada. Huyu ambaye jina lake ndio linajulikana Abednego, jina lake lilikuwa Azaria. Azaria maana yake Bwana ni msaada wangu. Azaria, Bwana ni msaada wangu. Akaitwa Abednego maana yake mtumishi wa Nego, Mungu Nego au Nebo. Kwa hiyo ndio maana unasikia Shadrach, Meshach, Abednego. Kidogo Danieli limeendelea lenyewe, limeendelea. Belteshaza likafa hivi. Unaona? Na hilo lilikuwa ni jaribu.
Lilikuwa ni jaribu. Hanania, Mishaeli na Azaria wanapotembea wanajua sisi majina yetu yamefutwa kabisa. Hanania akaitwa Shadraka, Azaria akaitwa Abednego, Mishaeli akaitwa Meshaki. Ni nini tumebadilishiwa majina sisi? Ni jaribu. Lakini jaribu la pili lilikuwa ni nini? Kutafsiri ndoto ya mfalme. Mfalme akaota siku moja sanamu kubwa, akafadhaika. Alipofadhaika akaita wachawi, manajimu katika ile nchi. Hakuna mtu ambaye aliweza kutafsiri ile ndoto. Ilikuwa ni jaribu, kwa sababu mfalme akasema kama hajatokea yeyote wa kutafsiri ndoto iliyonifadhaisha, basi wachawi wote katika nchi yangu, manajimu wote katika nchi yangu, na wenye ujuzi na maarifa lazima wafe. Kwa hiyo Biblia inasema wakatafutwa hao watumishi wa Mungu, kina Danieli huyu, Anania, Mishaeli, Azaria, wakatafutwa wauawe. Ndipo Danieli akasema hapana. Mtu mmoja anaitwa Arioko ndiye alikuwa amepewa kazi hiyo. Akasema sheria ya mfalme isiwe kali sana, tupe muda. Bwana asifiwe sana. Tunaomba muda tuingie mbele za Mungu wetu, tumuulize yeye anaweza kutoa tafsiri. Na ikawa hivyo, lakini ilikuwa ni jaribu. Kama Mungu asingewasaidia vichwa vyao vingekatwa. Jaribu lingine lilikuwa ni kubadilishiwa chakula. Maana walipofika katika ile nchi ya Babeli wakaonekana watu wa ujuzi, walipelekwa kwenye chuo wapewe mafunzo rasmi, mafunzo ya Kikalidayo na lugha yao miaka 3, ili kwa sababu mfalme alikuwa ameona wanauelewa, wana akili nzuri. Na Danieli mara nyingi aliambiwa kwamba roho ya miungu watakatifu inaonekana ndani yake. Kwa hiyo alitaka wapandishe daraja, lakini hao watu wale chakula ambacho mimi mfalme Nebukadneza nakula. Lakini sikia sasa, hicho chakula kilikuwa sio kizuri. Kile chakula kilikuwa sio kizuri, kilikuwa kwanza kinapewa miungu, kilikuwa na uhusiano wa miungu ya Kibabeli ya mfalme Nebukadneza. Ndio maana ukisoma Danieli 1:8, Biblia inasema Danieli akaazima. Hebu usome Danieli 1:8. Unaona? Lilikuwa jaribu tena lingine. Chakula hata kama ni kitamu, ni chakula anachokula mfalme, lakini kwetu tukikila ni jaribu. Danieli anasemaje? Danieli 1:8.
Danieli 1:8, Biblia inasema, lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matoashi ampe ruhusa asijitie unajisi.
No. Danieli akasema na wenzake, sisi hatuwezi kula chakula hiki. Na yule mtu aliyekuwa anawashughulikia akasema, sasa mtafanyaje? Tupatie sisi mtama tule na maji tunywe, halafu tujaribu ndani ya siku 10. Maana yake alisema mtaonekana nyewe mmekonda na mimi nitaonekana sijawalisha hicho chakula mnachotakiwa kula miaka 3. Mjifunze na lugha ya Kikalidayo, mkimaliza mkihitimu, mfalme anawaajiri katika serikali yake na tena ngazi za juu. Wakasema sisi hatuwezi kujitia unajisi. Ni mangapi ambayo wewe umejitia unajisi? Hawa wakasema hapana. Akaazimia moyoni, sitajitia unajisi kwa chakula hiki. Mungu angejivuna kama kuna binti, kuna baba, kuna kaka, kuna mama kazini kwake wanafanya mambo ambayo hayafai, au mtaani mwake wanafanya mambo labda ni mabinti, wale mabinti hawajamjua Mungu, hata wengine wamemjua Mungu ikiwezekana, wamesema Bwana asifiwe, no, wanaingia kanisani ni waimbaji, lakini wewe ukagundua kitu wanachokifanya si kizuri, Mungu angefurahi kama wewe unasema mimi sitajitia unajisi wanavyofanya mabinti wenzangu hawa, mimi sitajitia unajisi kazini wanavyofanya hao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini jaribu lingine la nne ni kubadilishiwa mfumo wa ibada, kuabudu. Na hapa tena ndio inasema sasa mfalme akatengeneza, ndio tuliposoma sasa sura ya 3. Mfalme akatengeneza sanamu kubwa na amesimamisha kama ndio Mungu wake. Na halafu akasema hiyo sanamu itazinduliwa, wakaweka tarehe, ikifika tarehe fulani, saa fulani, Nyie mtakachosikia ni ving'ora, matarumbeta, mafilimbi, makelele, kama tunapopokea mwaka mpya hapo. Mkiona namna hiyo, mjue ile sanamu inazinduliwa. Nendeni wote mwanguke kwenye ile sanamu ya mfalme aliyotengeneza. Na ilikuwa na dhiraa 60 urefu kama mita 30. Naam. Halafu dhiraa 6 upana. Kama mita 3 hivi, halafu kwenda juu limepanda namna hii. Kubwa. Sasa linaweza kutoka hapa mpaka kule, halafu juu namna hii limesimamishwa. Lakini hawa watumishi wa Bwana, Danieli, Hanania, Mishaeli na Azaria, ambao ndio tunawajua Shadraka, Meshaki na Abednego. Vitabu vya historia vinasema hapa Danieli hazungumzi kwenye kutupa katika tanuru, kwa sababu alikuwa ameshapewa majukumu. Inasadikiwa alikuwa na majukumu mengine kule, hajatamkwa hapa. Lakini sikiliza ndugu zangu, ni kilichokuwa kimetokea katika jaribu hili. Hao watu wakasema sisi hatuwezi kuanguka mbele ya sanamu ya mfalme, sisi tutamtukuza Mungu wetu tu. Sema amina, watu wa Mungu. Unaona wenzetu chakula kizuri wamekikataa. Inawezekana walipotoka kule wakasema Bwana tumekataa. Wakasema aya, nyinyi ni wajinga kweli kweli. Chakula anachopewa mfalme mnakikataa nini? Sema yeye, sisi hatuwezi kujitia unajisi kwa chakula kile, maadamu kina matatizo. Wanapewa na miungu wa mfalme, sisi hatuli. Hatuli. Hawakujitia unajisi. Inapokuja kwenye sanamu tena wakasema sisi tunajua kuanguka mbele ya Mungu wetu, kifudifudi mbele ya Mungu wetu ndiye tunayejua tu, huyu mwingine hatuwezi kuanguka. Sikiliza, yakaenda mashtaka mpendwa, yakaenda nini? Mashitaka. Wakasema mfalme, imeonekana ya kwamba kuna vijana uliowaleta katika ufalme wako hawakutii wewe, hawatii wewe. Ilipozinduliwa ile sanamu walikataa wao kuanguka. Mashtaka. Ndugu, nataka nikwambie, wakati wa jaribu lako subiri, mkono wa Mungu utakuokoa. Usiogope chochote. Sema amen. Usiogope chochote. Usiogope chochote. Yaani kama unajua umenyoka, wewe endelea kunyoka. Ndio maana Mungu anawaambia nani, Musa anasema waambie hao watu wanyamaze, watauona mkono wangu. Na kweli waliuona. Wanyamaze tu, waendelee kunitumikia tu, waendelee kunitii tu, watauona mkono wangu. Nao waliuona. Mungu hayuko mbali. Ndio maana somo linasema Mungu yuko pamoja na wewe katikati ya jaribu lako. Amen. Yeremia 23:23 tusomee, inasemaje? Yeremia 23:23 inasemaje?
Yeremia 23:23 Biblia inasema, mimi ni Mungu aliye karibu, asema Bwana, mimi si Mungu aliye mbali.
Tena,
Biblia inasema, mimi ni Mungu aliye karibu, asema Bwana, mimi si Mungu aliye mbali.
mimi ni Mungu niliye karibu, asema Bwana, mimi si Mungu aliye mbali. Mimi ni Mungu aliye karibu, asema Bwana, mimi si Mungu aliye mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, Bwana asifiwe. Mungu yuko karibu na wewe. Mungu yuko pamoja na wewe wakati wa jaribu, yupo. Yupo hapo hapo. Hawa vijana sijui imani yao iliwatuma. Liwalo liwe. Hebu fikiria tungekuwa sisi, ungekuwa wewe. Tanuru linafanyeje? Lina maana yake ikabidi watafutiwe siku maalum kwa ajili ya wao wenyewe tu. Moto uchochewe. Halafu sasa kwa sababu hawakumtii mfalme, mfalme ameghadhabika kweli kweli. Biblia inasema tanuru lile likawashwa mara 7 zaidi ya ilivyokuwa kawaida. Mara 7.
Mara saba. Moto mara ya kwanza sasa ongeza. Mfalme tayari nasemaje? Hao watu wameniudhi kweli kweli. Ongeza mara ya pili. Mfalme watupe tumo ndani. Nasema jamani, ongeza mara saba. Wale mnaojua moto wa gesi blue ule tukikuwekea hapa kwenye unakulamba dakika moja tu, centigrade nyingi sana, ndio wanatupiwa mle ndani. Lakini tumesoma pale ya kwamba walipokuwa wametupwa mle ndani, tumesoma kwa sababu ya ukali wa ule moto, wale watu ambao walikuwa wamewashika hao watumishi wa Mungu kuwatupia, ndio wao pale pale wamelambwa. Wao ndio waliolambwa. Lakini wao wanapotupa mle ndani hakuna madhara yoyote. Ndivyo Biblia imezungumza. Suruali zao hakuna kunuka moshi, nywele zao hakuna, yani kama kwamba hakuwa mle ndani. Halafu cha ajabu Biblia inasema kwamba walipokuwa wakiwaangalia, wakiwatazama, wanaona nini? Kuna mtu wa nne. Amen. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nadhani anasema alikuwa malaika, lakini yule alikuwa Yesu mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu ni wa zamani, tangu wakati wa uumbaji. Kwa hiyo wakashangaa, wale watu hawajateketea, wanatembea tembea tu katika moto. Wakaenda wakamwambia mfalme, njoo uone, tunashangaa, njoo uone maajabu. Anaenda na anasema nini? Sasa tulitupa watu watatu mle ndani ya tanuru, lakini tunaona kuna watu wanne na mmoja amefanana kama mwana wa miungu, na wale watu hawajadhurika. Hawa waliowatupia ndani ni maiti. Kumbe Mungu ameshuka katika lile jaribu. Sema amen. Mungu yuko pamoja na wewe katika jaribu, ndugu yangu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndilo somo ya asubuhi ya leo. Mungu yuko pamoja na wewe katikati ya hilo jaribu. Ndio maana Yakobo anasema furahi basi unapopitia katika jaribu. Kwa nini ni furahi chubwa? Kwa sababu Mungu yuko na mimi, haniachi. Soma Yakobo 1:2. Soma Yakobo 1:2. Furahi. Si kitu cha kawaida mtu kufurahi anapokuwa katika jaribu. Lakini Biblia inatuhimiza sisi tufurahi. Biblia inaniambia mimi nikipita katika jaribu nifurahi. Ndivyo ninavyokuambia na wewe. Kwa nini Yakobo anasema hivyo? Kwa sababu katika jaribu Mungu yuko pamoja na wewe. Lazima atafanya mlango wa kutokea, ndivyo anavyosema. Sema amen. Yakobo 1:2.
Anasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu
Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali.
mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi.
Anasema mfahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi, uvumilivu. Furahini. Yeye huyu anasema tufurahi. Hata sasa kuna watu tuna majaribu hapa. Tena unaweza ukashangaa ni 90% yetu sisi hapa. 10 tu ndio wanaona mwemwere mwemwere, lakini wengine ukimgusa kwambia mchungaji nina hili, ukimgusa mchungaji naumwa, mchungaji sijui kodi ya nyumba tafanyaje, mchungaji nauli ya kuja kanisani, mchungaji hivi hivyo. Utaniambia, ukiniambia na mimi mchungaji nitakwambia na mimi nina 1 2 3. Hakuna mtu asiye katika jaribu. Hakuna mtu ambaye hapiti katika jaribu. Lakini anasema furahini mnapoingia katika jaribu. Amina. Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12, je, anasemaje? Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12.
Biblia inasema, wapenzi, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu,
Anasema msione kuwa ni ajabu tena jaribu yeye ameleta msiba. Ule msiba ulio kati yenu unaowapata kama moto kuwajaribu, kana kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho. Yaani anasema majaribu sio kitu kigeni kiwapatacho. Hebu endelea mstari ule mwingine unaofuata.
Lakini kama mnavyoshiriki mateso ya Kristo furahini, ili na katika ufunuo wa utukufu wake mfurahi kwa shangwe.
Unaona? Petro anasema tunapoingia katika majaribu tunashiriki mateso ya na Kristo aliteswa kwa ajili yetu. Kwa hiyo unashiriki na wewe uyaonje. Lakini kama mnavyoshiriki mateso, furahini. Furahini. Sasa ukiyajua haya, lazima umuombe Mungu kwamba Mungu nisaidie napokuwa katika jaribu, nisikukufuru wewe, nisikukosee wewe, nipe furaha ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Bila hivyo likija jaribu litaongeza jaribu jingine, na mara nyingi litakutoa kwenye mstari. Utaanza kuwa mtu wa kulaumu. Utaanza kuwa mtu wa kulaumu. Tumeona kwenye jaribu Mungu yuko karibu kabisa. Hata jaribu lilo nalo mama sasa hivi nataka kukuhakikishia, au Yesu anakuhakikishia asubuhi ya leo, yuko hapa hapo kwenye jaribu, ila anakuangalia. Amen. Amina, watu wa Mungu. Anakutazama. Anakutazama. Je, unafanyaje unapojaribiwa? Unafanyaje? Kwa mfano, soma Kutoka 15:25. Soma Kutoka 15:25 uone wakati wa jaribu Mungu anakusudi gani na kuruhusu majaribu kwetu.
Biblia inasema, naye akamlilia Bwana, Bwana akamwonyesha mti, naye akautia katika hayo maji, maji yakawa matamu.
Hao watu walikuwa wanakutana na maji machungu. Kuna mambo unakutana nayo ni machungu. Katika safari yao ya kutoka Misri kuelekea Kanani, jangwa, na wamelalamika. Walalamishi na wengi hawakufika, unajua Kanani. Mungu anawazungusha zungusha tu kama watajirudi namna gani, kila kitu wakikutana nacho wanalalamika. Kila kitu wakikutana nacho wanalalamika. Mpaka wanamwambia Musa, hivi Musa, ni kwa sababu hakukuwa na makaburi kule Misri, sisi unatuleta tufie jangwani, turudishe. Jamani, Mungu amesema hapana, tunaenda nchi ya Kanani ya ahadi, ni nchi nzuri, ina maziwa, ina asali. Yako wapi maziwa? Mbona hatuyaoni? Twende tu tuvumilie, tutakuja kuyapata, turudishe Bwana kule. Halafu Mungu anaruhusu maji machungu, yanaitwa Mara, sehemu ile inaitwa Mara. Wanapofika wakiona maji wanasema oh, afadhali. Wana kiu ya kufa mtu ya siku tatu. Siku tatu wakiyaonja hii machungu. Ni mambo gani yamekuletea uchungu nayo hata sasa? Ukija kanisani, hata kama tukiomba, unarudi nayo. Kesho unalala nayo, unaamka nayo, wiki ijayo nayo, mwezi ujao nayo, miezi miwili ni nayo. Unasemaje? Ni nini kusudi la kukuacha? Malizia ile mstari, malizia.
Basi akawekea amri ya hukumu kwa huko, akawaonja huko.
Akawaonja huko. Mungu anakuonja. Maandiko mengine anasema anataka kusikia kinachotoka moyoni. Huyu mtu nikimpitisha kwenye jaribu lake hilo, nimwache kwanza siku 2 3 4 5, atasemaje? Anataka kusikia yanayotoka moyoni. Je, unalalamika? Wewe usinaona tukisoma habari za Ayubu, sisi huwa tunasoma kama anayesoma gazeti la kiroho tu angalau au la mitaani kule basi. Halafu tunaona ni kawaida. Sio kawaida ndugu yangu. Mimi huwa nasema mtu aliyekuwa tajiri, unajua tajiri, Biblia imemwita tajiri katika ile nchi ya Usi. Tajiri. Yaani ni kama vile wewe unavyomjua na mimi ninavyomjua Bakresa, yeye mwenyewe hanijui, namjua kwa utajiri wake. Halafu kila kitu kinafilisika. Ng'ombe yani wote, kondoo wote, mbuzi wote, kila kitu. Ungekuwa wewe na mimi chuba ningefanyaje? Pengine ungesema kama alivyosema Gideon, kama Mungu yuko upande wetu, mbona mambo haya yanatupata? Umesema hata hivyo, kama Mungu yuko na mimi, mbona siolewi? Mbona siowi? Sipati mahali ya kuoa. Kama Mungu yuko upande wangu, tumemaliza vyuo vikuu wengi wanapata kazi, mbona mimi sipati? Mungu anakuonja kwenye kila jaribu. Wapendwa, tulia, Mungu anakuonja.
Anataka sikia yanayotoka moyoni mwako. Na ndio maana nikasema huwaga hatufikii baraka za Mungu kwa sababu tunaharibu mpango wa Mungu. Huo ni mtihani. Ni pepa. Halafu anaisahisha. Sasa ukipata 0, ukipata 30, ukipata 40 umekuwa disqualified. Kwa hiyo neema hutaiona. Hatima yako aliyokupangia Mungu hutaiona kwa sababu ya kulalamika. Ndio maana Ayubu akafanikiwa. Yaani walikufuru mke wake mwenyewe. Mke, unajua mke, wanaume tunajua wake. Ndio mtu wa jirani sana kuliko hata baba na mama walionizaa. Ungetarajia upate faraja. Au okay, wewe sasa mwanamume, mwanamke, mme. Mtu uliyetarajia kufariji anakuambia ufe tu. Kufuru Mungu ufe. Huyo Mungu gani huyo unayemtumikia? Wewe unamtumikia. Na wewe si wameshakwambia. Ni Mungu gani kila siku wewe unaenda Sinza, unarudi, Jumatano upo, Juma unakesha, unarudi. Lakini tunakuona maisha yamekupiga totoro. Ni Mungu gani? Je, unakata tamaa unasema basi siendi tena? Mungu anakuwa anakuangalia. Liko somo ninalo, kwa nini Mungu anarefusha jaribu lako? Iko kusudi. Naweza nikalichomekea hapa sasa. Liko kusudi Mungu kurefusha jaribu lako. Aone anakuonja. Aone yatakayotoka moyoni. Unasemaje? Ndio maana Ayubu akawa mshindi, akawa mshindi na zaidi ya kushinda na yeye. Amen. Akasema Bwana alitoa, Bwana ametoa. Yaani Mungu alinipa mimi, kanipa ng'ombe, kanipa kondoo, kanipa wanyama wengi, kanipa. Katika nchi ya Usi nilikuwa tajiri. Lakini leo ni maskini, wananicheka. Hilo nilikuwa nabadilisha suti mfano. Lakini leo wanashangaa sina, yani hata ile nilionayo ina ukoko huku. Hilo unasemaje? Yeye akasema Bwana alinipa, Bwana amechukua tena. Jina lake na libarikiwe tu. Akambariki Mungu. Akaufurahisha moyo wa Mungu. Kwa hiyo wakati wa kujaribu, wapendwa, ni wakati wa kutulia. Wewe unayepitia jaribu kama nilivyo na mimi napitia jaribu hata sasa. Kila mtu anapitia jaribu. Ni wakati wa kutulia. Ni wakati wa kumwangalia Mungu. Ni wakati wa kukumbuka kwamba wakati wa majaribu Mungu yuko pamoja na wewe. Ni wakati wa kukumbuka alivyomfanyia Ayubu, alivyomfanyia hawa kina Hanania, Mishaeli na Azaria, kwamba hata katika moto wala hawakuungua, hawakuteketea, walitoboa. Amen. Alishuka na wewe utashuka katika jaribu lako. Akutegemeze, sema amina. Akusaidie hata sasa. Ujisikie wepesi, upate raha ya kwake. Sema amen. Sema amina, amina kubwa. Isaya 41:10 anasemaje? Anasema usiogope maana mimi niko pamoja na wewe. Usifadhaike maana mimi ni Mungu wako. Anasema nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Usiogope. Wale wataalamu wa maandiko walijaribu kuangalia hivi neno usiogope katika Biblia limeandikwa mara ngapi? Na sasa hivi kwa teknolojia iliyopo unaweza hata wewe kuuliza neno usiogope limeandikwa mara ngapi katika Biblia? Wakakuta imeandikwa mara 365, ambayo ni siku za wakagundua 365 ni siku za mwaka mzima. Wakasema kumbe Mungu ni kama kila siku ninapoamka ananiambia Chuba usiogope, siku imepita. Nyingine tena, yani yeye hiyo lugha kwa Mungu iko kila siku katika kinywa chake, akikwambia wewe na kiniambia mimi. Kwa nini ninaogopa sasa? Yaani wewe ukiamka asubuhi hujafanya jambo lolote lile, anakuambia Mere, usiogope mwanangu. Mama nani, usiogope mwanangu. Mtumishi wangu Chuba, usiogope mwanangu. Kwa nini wewe unaogopa? Unatapatapa kwa yale unayoyaona. Wale watani zangu wa hawa watani zangu wa Bukoba kule wa haya, sisi ni watani wetu hao. Kuna kitu wadudu wale wanaitwa senene. Siku nyingi, siku zingine wakitoka wengi sana kule kwao, hata sisi Kakonko Kakonko, Kibondo Kibondo huwa Tunapatapata masalia, wanatokaga wengi mpaka wanapelekwa na upepo mpaka wanatufikia kwetu huku. Na sisi huwa tunawakota. Senene yule tunawekaga kwenye chupa. Tunaweka kwenye chupa. Unaokota, tunaweka kwenye chupa, unaokota. Na wale unataka kuokota asubuhi asubuhi, muda ukifika kama saizi ni wamechangamka sana wapati. Asubuhi asubuhi sana alfajiri, unaenda kwenye nani ya migomba kule au manyasi manyasi hivi unawaweka, tunaweka, huwa tunakuwa kwenye machupa, kwenye chupa. Sasa siku zingine na sisi tukaokota, tukaweka hapa. Umeweka namna hii, kuku jogoo yeye nikaona siku ile nilikuwa bado mdogo. Tumeweka kwenye chupa, chupa, maana ile chupa sina. Sasa utaona jogoo anaona yeye anaona ni chakula. Na kweli kina chakula. Mna chakula chake. Lakini hawezi kuwafikia kwa sababu wana ulinzi. Bwana asifiwe sana. Anadonoa, anashangaa mbona simdonoi? Sidonoi hata moja. Anadonoa, anageuka upande mwingine, anadonoa, hapadonoleki. Shetani ndivyo anavyotakiwa kukudonoa, lakini hapa wewe hudonoleki. Bwana asifiwe sana. Ashangae mwenyewe. Sasa nikashangaa wale senene wakinamna, unakuta wanapaparika mle ndani. Wanaona adui huyu, adui, hudonoleki. Hudonolewe sijui. Bwana asifiwe sana. Hufikiki wewe, una ulinzi. Wale akina Mishaeli, Azaria na Meshaki hawafikiwi. Ule moto hawafikii. Tumesoma ya kwamba hata harufu, jamani, harufu tu ya moto Mungu alizuia mpaka harufu. Mungu ni wa ajabu jamani. Mpaka harufu. Yaani kwamba ionekane kama ninyi ni kana kwamba hamjakuwemo katika moto. Nimewalinda 100 kwa 100. Hakuna kudonolewa hapo. Na Mungu akatukuzwa. Yule mfalme Nebukadneza akasemaje? Akasema sasa jamani, tangu leo katika taifa langu nasema hivi, huyo Mungu wa Meshaki, huyo Mungu wa watumishi hao ndiye atakayeabudiwa. Asiabudiwe Mungu mwingine, maana nimemwona ni Mungu wa kweli. Kumbe wewe unaweza kuwa balozi mzuri ukitembea na Mungu, ukimtii Mungu, usipojichanganya, watu wakaona Mungu wako. Sema amina. Wakamwona Mungu wako kabisa, wakasema jamani, huyu Mungu wa huyu ndiye Mungu wa kumwabudu. Huyu tumeona mkono wa Mungu juu yake, tumfuate. Lakini sasa tumejichanganya. Tukipata majaribu tunafanyeje? Tunalaumu, nalaumu mume. Nilikuwa nafundisha wanawake juzi hapa. Unalaumu mume, unalaumu mke, unalaumu ndugu, mjomba, shemeji, binamu. Ukiingia majaribuni unalaumu. Wasome vizuri watu waliompendeza Mungu. Hata Yusufu, lile Yusufu mwenyewe yule aliyemposa, alikuwa amemposa Mariamu. Unaona? Halafu Mariamu akapata mimba. Mabinti, tungesema wewe leo, hata leo wangesema jamani, Yesu anataka kuzaliwa tena upya duniani. Nani anataka kumzaa? Mabinti wangesema mimi namtaka kumzaa. Kwa sababu wewe kisa unakijua. Lakini Mariamu alikuwa hajui chochote. Halafu anaambiwa tu kuzaa. Mbona hatujawa na mpango wa kuona? Sasa wewe hiyo mimba tena maana alifadhaika. Usifadhaike wala usiogope, maana hiyo mimba itakuwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu mwenyewe, Pentecost ilikuwa haijafika, ila mjue vizuri. Nilikuwa jaribu pia. Yaani mimi nazaa kwa Roho Mtakatifu. Na kweli muda sio muda mimba. Sasa anachanganyikiwa. Mchumba wangu atasemaje? Ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio nani anatia mimba watu? Yaani Roho Mtakatifu ni nani? Aliuliza, inawezekana Yusuf aliuliza. Yaani anayetia mimba watu, halafu anatia mimba mchumba wangu tu. Mchumba wangu wewe una mimba, wewe bwana usinidanganye, usifanye nini nini. Yusufu hakufika huko. Hakulaumu Yusufu hakufika huko. Aliamini anachoniambia huyu ni sawa sawa, basi inatosha.
Ila tu akasema basi nitamwacha kwa siri hata nisimwaibishe. Kwa siri. Na anapotaka kufanya namna hiyo, Mungu naye yuko pale pale ili kupunguza jaribu, kuliondoa jaribu la Mariamu. Tayari Mungu anamtokea Yusufu anamwambia, usimwache mkeo. Na anadhibitishiwa sasa, maana mimba hiyo ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ametia mimba mke wangu. Wewe usifikiri ulikuwa mchezo bwana. Hakulaumu. Yusufu hakulaumu. Yusufu ameuzwa na ndugu zake. Kasome vizuri pale ndugu zanguni. Yusufu ameuzwa na ndugu zake. Tena ameponea chupuchupu, walisema huyu tumuue huyu. Ndoto ndoto. Na hapa ndipo naposema ukibarikiwa uwe mwangalifu. Usifikiri watu wanakupenda na kukufurahia. Wanataka kumalize kwa baraka zako mwenyewe. Yusufu kilichomkosi ni ndoto. Ni baraka kutoka kwa Mungu. Yeye anaoteshwa, anaona hivi, anaona hivi, anaona hivi. Mpaka siku zingine baba yake na mama yake wakasema, yani sisi tutakuja kukusujudia pamoja na watoto na ndugu zako. Analiota sijui miganda inamuinamia ngapi sawa sawa na idadi yao. Siku moja wakasema huyu mtu afe. Wakasubiri, wameenda kule sasa, wakasema tumuue. Tumuue afe. Lakini wakamwonea huruma, wakasema hapana, kuliko afe apotelee mbali, tumuuze tupate pesa. Wakamvua nguo. Tena ile kanzu baba yake, unajua sasa yeye alikuwa na baba yake amempa kanzu nzuri, sijui akamvalisha vitambara tambara tu, wale wale mnunua sijui amevaa, wameenda huko. Baadaye wanafika kwa mzee Yakobo, wanasema tambua. Huku na wenyewe wanamesikitika, ndugu yetu si kafa na wewe sasa tambua. Tambua sasa hii kanzu ni ya nani? Hii ni ya mwanangu Yusufu, yuko wapi? Hatujui sasa, hata sisi baba tumekuta kanzu yake tu huko huko. Kafa ndugu yetu. Wamelia. Bibi inasema walipojaribu kumnyamazisha Yakobo, hanyamazi, kilikuwa kipenzi chake. Hanyamazi, msiba ulichukua masiku, kumbe kauzwa. Yusuf ameenda kule, hakusahau ndoto. Kitu kilichomsaidia hakusahau ndoto na hakulaumu mtu, hakulaumu mtu. Unavyolaumu wewe. Mume wangu hajanifanyia moja, mama mkwe hajanipatia hiki, kana kwamba kuna mkataba ambao kwamba lazima unatafuta haki kwa yule mtu, au nimefanywa hivi, nimenyimwa hivi. Huyu Yusuf kamsoma vizuri, ni jaribu alienda nalo vizuri, na ndio maana kauona mkono wa Mungu. Niko najaribu kuzungumza, jaribu linapokuja tulia, utauona mkono wa Mungu. Mungu yuko katikati ya jaribu hiyo. Sema amen. Kabisa, tulia, usilaumu. Utapoteza kile Mungu anataka kukubariki kwacho. Mimi nakwambia. Mdomo. Alipofika kule, wewe si unaona bwana, kimya. Alipoulizwa ndoto, anajibu ndoto. Kasome Biblia, mimi nimeisoma soma, lakini hakuna mahali paliposema alianza kulaumu, unajua bwana, ndugu zangu mimi, yani haufai kabisa, nimejikuta na mimi niko Misri, lakini mimi niliuzwa tu mimi. Yani ni jamani tulikuwa tu, yani nilionea wivu tu, kwa sababu mimi nilikuwa naotaota ndoto, wakaniuza. Mshenzi ile hakusema mshenzi. Hakusema, alikaa kimya tu. Alikaa kimya. Kibaya zaidi, Mungu anaongeza jaribu. Bibi nasema Yusufu alikuwa mzuri wa uso, kumbe akauzwa wakampeleka kuwa house boy kwenye nyumba ya Potifa. Yule mama kamind, nyewe mnazungumza vijana wapo vijana wanasema ana mind. Mama yule kamind bwana. Yaani Mungu anaweza kuruhusu mtu akakumind aone utafanyaje. Wewe unapomindiwa unafanyaje kwa mfano? Unashinda jaribu, unashindwa. Akampenda, akasema bwana lala na mimi. Huwa anasema vijana wa leo angelala nao, mimi nakwambia. Halafu akitoka kula ngenda mitaani anajisifu. Mimi huwa naona wanajisifu jisifu. Wala hujamuongelesha na hujui kilichomtokea, nakwambia mimi mshenzi mimi. Anajitukana. Ila wewe ukimtukana atakufungulia mashtaka. Ye ni mimi mshenzi mimi. Ushenzi wako nini? Ah, mimi nimelala na mke wa Potifa. Kani mind yeye mwenyewe, nimelala naye. Mimi mshenzi. Na kweli mshenzi. Na kweli mshenzi. Unatenda dhambi halafu unajisifu.
Lakini yeye akasema pana, siwezi kufanya jambo hili, ni baya mbele za Mungu. Akakimbia. Alipokimbia yule mama kashika shati. Na yule kaenda kifua wazi, unajua. Anakimbia kule, yule mama kaona hapa sasa, hapa kujiponya ni kusema jamani nimebakwa. Sasa usiombe mwanamke akasema umebakwa, ndugu yangu. Umembaka. Yaani watamsikiliza yeye kwanza. Kwa sababu kawaida wao hawatubaki. Maana yule sasa alikuwa anambaka. Kawaida wanaume ndio tunawabaka. Kwa hiyo akasikika. Kitendo hicho kimemuingiza mahabusu tena. Lakini kule Mungu hamwachi, anamfuatilia. Mungu yuko pamoja na wewe katika jaribu, sema amina. Anaendelea kuota tu. Anaendelea kuota tu. Zile ndoto zikamuinua. Ndugu zake waliomuuza baadaye miaka kuna njaa wakaja. Wanakuta Mungu ameshamuinua, wenyewe wanalia. Unaonaje? Aliwaambiaje sasa? Afadhali mmekuja. Afadhali mmekuja niwakomoe, mtakufa njaa. Ndivyo alivyosema? Hakusema hivyo. Walipolia, Biblia ninayoisoma, ukisoma nafikiri ni Mwanzo 43 ngapi pale, inasema ya kwamba msifadhaike kwa sababu mliniuza, ulikuwa ni mpango wa Mungu. Nikasema huyu jamaa ana akili ajabu. Yaani mtu aniuza alafu niseme ni mpango wa Mungu, we uniuze. Halafu akawapa chakula kama kawaida. Hakulaumu. Hakulaumu. Usilaumu. Nilikuwa nawaambia wale wamama juzi hapa, nilipata nafasi ya kuongea nao kwao. Angalia hata wewe sasa nikwambie, yanayokupata kama wewe ni wewe kujicheki, ni wewe kujicheki. Biblia inasema angalia ulipoanguka. Ndivyo inavyosema, tizama, kumbuka. Kumbuka kwa nini haya yananipata? Maanake kama ni majaribu, kuna jaribu linalotoka kwa shetani. Na wewe mpendwa, shetani hawezi kugusa mpaka Mungu amefanya nini? Ameruhusu. Hilo ulijue. Kama uko vizuri mbele za Mungu. Kama kwa Ayubu. Lakini kuna linalotoka kwako mwenyewe. Bibi imezungumza tamaa. Unaenda varuvaru. Na kuna linalotoka kwa Mungu mwenyewe, anataka kukuonja, anaruhusu likupate. Lakini sasa yeye atatumia wanadamu hao, atatumia hivi, atatumia vile. Ni kama vile kwa Ayubu sasa. Ayubu ni Mungu alikuwa ameliruhusu, lakini akamwambia shetani mguse. Lile haikutoka kwa shetani moja kwa moja kwamba yeye ni mashambulizi, akemee sijui kwa jina la Mungu. Visingekemeleka, asingekemea akaweza. Kwa sababu ni Mungu ameruhusu. Mungu ameruhusu. Haya, shetani mguse. Sasa kilichomsaidia Ayubu ni kukaa kimya mbele za Mungu na kusubiri mkono wa Mungu, akijua hata katika majaribu Mungu yuko pamoja na mimi, nitatoka. Amen. Kwa hiyo kuna mambo mengine unaweza kumsukumia mume wako, mke wako, mjomba, shangazi, shemeji. Mimi bwana, mimi bwana, mimi hivi, mimi vile. Hapana. Angalia ulikoanguka, ulipopoteza kibali. Hakuna kitu kibaya kama kupoteza kibali. Niliwaambia wale wanawake kwamba ukipoteza kibali hata kwa mume wako, si kwamba hana fedha, lakini unaweza kumaliza hata miaka miwili mitatu hajakununulia hata nguo ya ndani. Wewe unashangaa. Na mara nyingi sisi tunaposuluhisha mambo ya ndoa ndoa wanakuambia, mchungaji, huyu baba hanipendi, unajua. Yaani hata nguo ya ndani, anafanya mbwembwe, hata nguo ya ndani. Ndugu, hata kama ukifanya comedy unapoeleza kama umepoteza kibali, kitafute kwanza. Bwana asifiwe sana. Anashangaa hata nguo ya ndani pengine ni 2000, 3, 4, 5, sijaelewa, labda kuna nguo za ndani zingine za maelfu, za mahela mengi sana. Iwe iwavyo, lakini anashangaa nini? Inawezekana amepoteza kibali. Ukikipoteza ndugu yangu kibali. Nilikuwa nakwambia wanawake juzi, na sasa ninapomaliza na wewe nikwambie, majaribu mengine yanaweza yakatokea wewe mwenyewe umepoteza kibali. Ukisoma ni katika Petro wa kwanza sura ngapi, anasema Mungu alisema hivi, alisema hebu labda ulisome hilo neno, ulisome lile la kwamba Yakobo amemkubali, lakini nani huyu? Esau amemfanyaje? Kamkataa, si ndio?
Liko wapi? Unalikumbuka? Unalikumbuka? Ni Warumi 9:11 mpaka 13. Soma Kabuja tumalizie hapa kwa habari ya kibali. Warumi 9:11 mpaka 13.
Warumi 9:11 Biblia inasema, kwa maana kabla hawajazaliwa wale watoto, wala hawajatenda neno jema wala baya, ili lisimame kusudi la Mungu la kuchagua, si kwa sababu ya matendo, bali kwa sababu ya nia yake aitaye. Aliambiwa hivi, mkubwa atamtumikia mdogo.
Mkubwa atatumikia mdogo.
Kama ilivyoandikwa, nimempenda Yakobo bali Esau nimemchukia.
Yaani ilishaandikwa, Mungu alishasema Yakobo nimempenda, Esau nimemchukia. Manake ni Yakobo amepata kibali kwangu, Esau hana kibali kwangu. Na kasome vizuri, hawa watu walianza vita tumboni mwa mama yao. Kwa hiyo Esau anazaliwa, yani yeye barabara ya mateso imeshachongwa. Ni wa kwanza kuzaliwa, haki ya kuzaliwa kwake, urithi, lakini unapokonywa hivi hivi na Yakobo mchana mchana tu, kibali kikipotea, unaweza ukashangaa haki ya kwako inapotea. Unashangaa, jamani, ilikuwa haki mimi nifanywe hivi, mbona mimi sifanywi, mbona nini nani? Usilaumu yule mtu kwa nini hajakufanyia. Jiulize, ilipotea wapi? Haki yangu mimi ilipotea wapi? Kibali changu kilipotelea wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kibali kitatuinua. Soma 89 Zaburi, 89 Zaburi 17. Zaburi 89:17.
Biblia inasema, maana fahari ya nguvu zao ni wewe, na kwa radhi yako pembe yetu itatukuka.
Nini? Kwa radhi yako, radhi yako. Liweke pale ile neno, liko wapi? Umejiweka, umelitoa. Rudia tena Kabuja.
Zaburi 89:17 anasema, maana fahari ya nguvu zao ni wewe,
Maana fahari ya nguvu zako ni wewe.
na kwa radhi yako pembe yetu itatukuka.
Kwa radhi yako pembe yetu itatukuka. Radhi, ukisoma Biblia ya Kiingereza, radhi ni favor, kibali. Lilipotumika hapo ni favor. Kasome kwenye Kiingereza. Hata sasa hivi ukiwa na simu huko ninakupa ruhusa kuangalia. Radhi, favor. Kwa kibali chako pembe itatukuka, itajitokeza. Kwa kibali cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ogopa mtu ambaye ana kibali, amepata kibali tangu tumboni mwa mama yake. Na vibali vyetu vilivyopotea lazima tunavitafuta ili tupate kibali. Kwa sababu nini? Kibali kitakuinua. Mwenye kibali atapata msaada. Niliwaambia wale wanawake, unaweza ukashangaa huyu yuko hana kibali, huyu ana kibali. Wote wana shida ile ile. Lakini wanatafuta bwana, wote wanatafuta kwa nani? James Yakobo, James John labda. Maana James ndio Yakobo yule. Bwana samahani mpendwa, nasema wote ni washirika wa Sinza labda. Shida yao moja ile ile, huyu anataka 100,000, huyu anataka 100,000, na wanajua mpendwa anayeweza kutusaidia hapa. James mfano. Huyu akapiga. Mtumishi, huyu hana kibali sasa. Mtumishi samahani bwana, mtumishi. Bwana asifiwe. Amina amina. Unaendaje mpendwa? Yani kwa kweli hali yangu sio nzuri. Ndio maana leo hata ukuniona kanisani. Huyu ataishia pole. Pole tumezipata nyingi, lakini pole ni upepo, nitakula mimi pole. Huyu naye sasa mwenye kibali. Mtumishi kwa mtu yule yule. Bwana asifiwe. Amen amina. Unaendeleaje bwana? Kwa kweli hali yangu sio nzuri bwana, ndio maana sijaja kanisani. Yani nini mpendwa? Unaona ameanza kunini kujisikia kuhusika mwenye kibali. Nini mpendwa? Yaani bwana nyumbani hakukuwa na nauli, hakukuwa na nini na nini. Nilikuwa unajua pale kwangu nafanya vishughuli shughuli, nauza nyanya na sasa mtaji yani ukakatika bwana. Nilipokuwa siku mbili tatu pale nimepeleka mgonjwa nyumbani zimeisha na nini. Ulikuwa unasemaje sasa mpendwa? Tubebane bebane, sema. Unaona yeye ambavyo mpaka anasaidiwa saidiwa. Bwana ndio maana nimekupigia kweli tubebane. Unasemaje? Ukiniazima kama nani labda 100,000. 100,000 itatosha. Unaona?
100,000 itatosha nyanya hapa. Sasa sijui mfuko wako, basi mimi nakuongezea laki, chukua mbili. Mwenye kibali. Ukikosa kibali hutapata mtu wa kukusaidia. Yaani kila mtu anayemwambia shida yako. Tena mwingine unaweza kumwambia mpaka kalia. Na mimi yani si, mpaka anaonyesha uso wa kulia. Sina kabisa bwana. Yani tuombe Mungu atusaidie tukumba nazo. Anajiondoka. Huyu Esau huyo ametoka kule, mpendwa ndugu yangu. Vita, yani vita vimeanzia tumboni. Wewe unafikiria, mimi huwa nafikiria, yani vita vinatokea tumboni. Kule kule Yakobo amemng'ang'ana tu, wewe bwana wewe namna gani? Wewe mieleko wewe tumboni. Pya pya mama yao amefyatua, tutaona wanaendelea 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 wanaendelea. Sijui ndio leo neno la Mungu linatimia tayari wakati sasa hii nini hii? Urithi jamaa tayari namna gani? Anachukua yeye. Wanasaidiana na mama yake. Unaona ukiwa na kibali unapata msaada. Wanasaidiana na mama yake, yani Yakobo kuchukua urithi wa jamaa. Anakuja, mbona wewe sasa hivi umepata mawindo sasa hivi sasa Mungu amenisaidia. Kumbe Yakobo amefanya nini? Wakachinja mbuzi pale, kaweka namna hii na nani? Ni baraka tele jamaa nimeshachukua pale unajua. Huyu akawa ni mtu wa hivi hivi basi tena. Hana chochote, hana nini, hana nini, kibali kimepotea, kinapotea, kinapotea, kinapotea. Na nikakwambia Yakobo ndio baba yao wa Israeli. Esau ndio baba yao wa Edomu. Wa Edomu. Sasa soma historia yao. Vita viliendelea. Wana wa Israeli wanapoondoka kule Misri kuelekea huko Kanani, tayari wa Edomu wakashirikiana na mataifa mengine yaliokuwa yanawazunguka kuzuia ndugu yao Yakobo asiende. Wanawekea mpaka pia. Vita, vita, vita. Mungu akazidi kuchukizwa kabisa. Amechukizwa tangu tumboni. Hiki kitendo unacho tena kinamchukiza. Yaani mimi nimewaruhusu Yakobo waende huko Israeli, waende kule, ndugu yao Esau wa Edomu wanaozuia. Miaka 600 kabla ya Yesu Kristo, lile taifa lilianza kuporomoka. Poromoka, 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 likaja kidogo mdogo mdogo. Karne ya pili kabla wa masalia salia hao akina Herode. Herode yule wakati wa Yesu kuzaliwa yule alikuwa ni ukoo wa Esau. Ndio wanaishaisha hivyo. Mwaka wa 70 baada ya Kristo, Yerusalemu imeshabomolewa na nini? Taifa la Edomu halipo. Kasachi hata sasa hivi Google, mnataka Google kwamba naomba kujua historia ya taifa la Edomu. Halipo. Mungu akalifuta. Mungu akafuta. Futa. Hamna kibali. Halipo. Historia yake futa, haipo. Kibali ni cha maana ndugu zangu. Angalia ni wapi ulipopoteza kibali. Mbona mume wako hakupendi kama alivyokuwa anakupenda? Hakuhudumi mbali alivyokuwa anakuhudumia. Sio wa kumlaumu, angalia nilikokosea. Usimlaumu shemeji yako, usimlaumu mkwe wako, mama mkwe, baba mkwe, usilaumu uliyezaliwa naye tumbo kwamba kaka anavyo lakini mimi sioni wala kinipatia chochote. Tizama, ndio maana kwanza Mungu yani ngoja nikwambie, Mungu ni wajabu. Anafanya kwa mlango mwingine. Ukiwa na kibali, kama hawajakuhudumia huyu, utahudumiwa na mwingine. Maana hao wengine unaowatumaini, litakuja lile neno lile linalosema tena kwamba amelaaniwa anayemtumikia, anayemtumaini mwanadamu. Mimi nikimsaidia mdogo wangu, asa huyu si kaka. Huyu ni kaka. Lakini pale hata kama nitasema ana kibali chake kwa Mungu, hata kama nitazuia mimi, lakini Mungu akamsaidia akamuinua hivi, si ndivyo tunavyofanya sisi katikati yetu? Si tumepata misaada kwa hata ambao yani sio ndugu zetu kabisa, si ndio jamani? Naugua, unaugua, tunachanga changa hapa na nini, wala sio Mnyakyusa mwenzako, sio Mfipa mwenzako, sio Mha mwenzako. Ili Mungu kukuonyesha kwamba ukiwa na kibali utaona watu wanakuinua tu, utaona watu wanakuinua. Na utashangaa, utasema yani mbona nimefanyia watu wengine lakini ndugu hajanifanyia, mme hajanifanyia, mke wangu hajanifanyia haya. Kibali chako hakitapotea, utapata, utahudumiwa tu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nimalizie kwa kusema mchukue Daudi na Sauli. Mchukue Daudi na Sauli. Daudi alikuwa na kibali. Ndio maana anasema, anamwambia Samueli, nenda kwenye nyumba Ya Jese, nimempata atakayopendeza moyo wangu. Pamoja na aliyokuwa nayo mara mezini na nani mara hivyo. Lakini kibali, napenda kibali kwa Bwana. Sema amina. Sasa nataka ninapomaliza nataka umwangalie huyo Daudi na nani? Na Sauli. Wote walikosea mbele za Mungu, wote walikosea. Daudi ndio huyo akampenda mke wa nani yule Bathsheba mke wa Uria, kana kwamba itoshi akamuua kabisa Uria ili amchukue yule mke. Kosa kubwa tu. Lakini kasome Zaburi ya 51 yote, anatubu. Na Mungu anasema nimekurehemu. Dhambi ndugu yangu usipoitubu itakomaa. Lakini ukitubu, anasema Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9 anasema tukiungama dhambi zetu yeye ni mwaminifu na wa haki, anaziondoa, anatusamehe, anasahau. Akasamehe. Lakini unaona sasa yule nani? Sauli yeye ambaye hakuwa na kibali. Sauli kwanza katika kupatikana kwake walifoji. Walimforce Mungu kupatikana kwake. Akapatikana. Sasa ameenda hivyo kakosea naye. Cha kwanza kimbelembele anataka kutoa sadaka badala ya Samueli. Samueli amechelewa. Mambo ya ibada yeye anataka kuyajua yeye. Ndio maana wanasema kuna mipaka. Pawe na mipaka ya mshirika na shemasi. Shemasi na mzee wa kanisa. Mzee wa kanisa na mchungaji. Mchungaji na askofu wa jimbo. Askofu wa jimbo na askofu wa kanda. Askofu wa kanda na askofu mkuu. Hilo ndio limekamilika dhehebu. Lakini kila kitu ukaona na wewe unakiweza. Kamuulize Uza. Uza alifikiri ana save. Unaona? Lile sanduku linakwenda namna hii, linataka kudondoka. Si nilisave. We unagusa sanduku la Bwana. Alikufa pale pale. Mipaka. Sasa Sauli alikosea kama Daudi. Akatoa sadaka. Lakini pia anaambia nenda kwa Amaleki, Waamaleki fanyaje? Uangamize. Yeye anaamua kama ambavyo washirika wengine wanaamua. Mimi kuwahi mbali mbali na mimi. Umeamua, amua tu. Mimi kutoa nikijisikia nitatoa. Zaka nikijisikia nitatoa. Michango ya ujenzi awamu hii sisemi chochote, nitajua huko mbele ya safari. Chagua chagua, lakini itakugharimu. Huyu akachagua chagua. Mungu amesema angamiza kinachopita mbele yako, chinja chinja chinja. Na kweli akachinja. Sio kwamba hakufanya kabisa, lakini anapofika kwenye vitu vinono, hiki bwana ndio kama hivi bwana, hiki kinono bwana, vinono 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 vyake sio vya mbaya kabisa. Mfalme Agagi, huyu mfalme bwana tusimfanye chochote bwana, tumwe. Sasa anatoka kule, yeye hana analolijua, anaenda kwa Samueli. Sasa bwana, nimemaliza kazi ya Bwana ulionituma, nimemaliza. Sasa usiseme namna hiyo bwana, umekosea. Wapi tena mtumishi? Mungu hakukwambia hivyo, umekosea. Nimekosea nini? Sasa mimi nasikia kelele, kelele za kondoo na ng'ombe na nini na nini, zimetoka wapi? Uwe hujangamiza. Kama ambavyo tunaweza tukasikia kelele kwa wanakwaya baadhi baadhi, kelele, na wewe ukaona mambo ni shwari, sio shwari. Kelele, kelele juu yako zipo kelele. Akasema zile kelele si za kondoo tu, mbuzi. Kisa ndio mbuzi wamepatikanaje mpaka wanapiga kelele? Sasa niliona wale wanafaa kwa sadaka. Sasa Mungu anataka kutii kwanza. Sasa kwa sababu hujatii, mambo yamekuwa mabaya. Sasa Sauli akaanza kuomboleza Bwana Bwana mbele ya Samueli mtumishi wa Bwana, mpaka mafuta anaomboleza na ni sijui Mungu amekukataa. Si yule Sauli akashika nani joho la Samueli. Amelishika namna joho la Samueli, Samueli naye anavuta kama likachanika. Ai ai ai, kosa. Akasema kama ulivyochana na joho hili limerarurika, Mungu amerarua sasa nini ufalme wako haupo tena. Lakini wote walikuwa wamekosea. Huyu ana kibali mpaka anararua ufalme, lakini huyu na makosa aliyoyakosa, Baba nisamehe. Nasema wapendwa, ukiwa najaribu tulia, tulia, yasikutoke yoyote mdomoni mwako, lakini Yesu yupo pamoja na wewe. Sema amina. Halafu la pili, upande wa pili wa shilingi, tafuta basi kujua chanzo cha hiki ni nini. Tajaribu. Niko vizuri. Ayubu alijiona mimi ni vizuri. Walipoenda kina nani Elifazi na wale wanao walimwambia waseme inawezekana umekosea, umetenda dhambi, kwa nini upigwe hivi? Na inawezekana kuna mwingine alishakwambia ndugu yangu, haya ni mapigo. Mimi nishaambiwa kama hujaambiwa. Baadhi ya mambo yanayonipata sema ni mapigo. Sasa mimi kwa kuwa nakuwa najua niko nani, nasema namwacha tu kama Ayubu. Lakini siliache nikapita. Najiuliza, ndio Biblia inasema kwamba siku ya kufanikiwa furahi, lakini siku hufanikiwi jiulize sababu ni nini? Jiulize. Kwa ndio nilikuwa nasema jiulize, pamoja na mambo yanaweza kusababisha Mungu asikuonekanie katika majaribu yako ni kwa sababu ya mengi mengi, lakini hapa nilikuwa nimesema kimoja wapo ni kibali. Kikipotea kibali, ndugu zangu, utaandamwa na mambo mengi sana. Mambo mengi sana. Hutaona mtu wa kukusaidia, hutaona heshima haitakuwepo. Hata sisi wanaume wake zetu watatuangalia yani kama yani basi tu kama shamba boy tu nyumbani mwako. Kwa hiyo ngumi zitakuwa ni mtindo mmoja. Kibali kitakuokoa usifanye kazi bure. Kibali kitakuepusha na uovu. Kibali kitakutengenezea njia ya kufanikiwa mapema, nimesema kibali. Lakini ukiwa katika jaribu, tulia. Bwana asifiwe sana. Asifiwe Yesu Kristo. Lakini pointi au somo lilikuwa ni kwamba Mungu yuko pamoja na wewe katika jaribu ulilo nalo hata sasa. Na ndio tukasoma habari za hawa kina Shadraka, Meshaki, Abednego kwa majina yale yao kwa mazuri, Mishaeli, Azaria, na wakatupa katika tundu la eti nini? Wakatupa katika tanuru la moto. Na yule Danieli aliwahi kutupa katika tundu la simba, hawakumfanya chochote. Mungu yupo pamoja naye. Yule yule anasema kwamba siwezi kujitia unajisi. Mungu atakuwa pamoja na wewe, haijalishi ni lini. Usiwe na papara tu, usiwe na papara, usipaparike. Kama mfano ule nimetoa wa Senene. Senene yuko very protected ndani ya chupa. Lakini akiona na jogoo anakuja anataka kudonoa namna hiyo, wanapaparika, wanagombana gombana wenyewe mle ndani kwa ndani. Hakufikii, wewe hufikiwi. Unao ulinzi. Bwana asifiwe sana. Unalindwa wewe, tunalindwa sisi tusivyojua wapendwa. Tungefunuliwa namna hii. Si unakumbuka kule Dothan. Dothan alienda Elisha na Gehazi mtumishi. Wakafika kwenye ule mlima pale, wameangalia namna hii. Ha! Mtumishi wa Elisha kaangalia akakuta majeshi, nini, moto. Akasema ole wetu bwana wangu tumekwisha, yaone haya majeshi. Tukimbilie wapi? Akasema walio pande wetu sisi ni zaidi ya hao unaowaona, wakati ni wao wenyewe wawili. Ndio maana nakwambia walio upande wetu sisi, unapotembea wanaokuzunguka mpendwa ni wengi. Amen. Wanaokulinda ni wengi. Ni wengi, tunalindwa. Tunalindwa. Kwa hiyo nitaka kuzungumza kwamba sisi wenyewe tuna vitu tulivyo navyo hatujui. Yaani hatujui hazina tulionayo, hatujui. Unakaa kihasara hasara. Shetani anapapenda sana hapa, anasema huyu kuna vitu anavyo hajui. Ana nguvu za kunitoa lakini anatetemeka miguu. No. Lakini angekuwa anajua kuniamrisha mimi, mbona anakimbia mbio haraka. Sasa hatuamrishi, hatuna matamko, hatuna maombi ya mamlaka, hatuna. Kwa hiyo shetani anatukanyaga tu, kanyaga, kanyaga. Anatuachia kuabudu. Mpaka juu, mpaka chini, mpaka nini, mpaka nini. Lakini amekuminya, umekuja na pepo, unaondoka na pepo. Amekuminya kwenye biashara yako, huwezi kutamka biashara, kuitamkia, kuambia damu ya Yesu itamke mema. Hiyo anakunyang'anya shetani, uwezo huu anakunyang'anya, unakuwa kipofu tu. Unajua kuingia ndani ya kanisa na kutoka, na kutoa sadaka ukipenda, na kama nilivyosema zaka kidogo ukiamua hivi, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka mpaka unakufa. Unakufa. Lakini ukijua kuyatumia mamlaka, huwezi kubaki hivi hivyo, siwezi kubaki hivi hivyo. Sinza hatuwezi kubaki hivyo kamwe. Amina, amina. Ni mamlaka kuyatumia.
Na bila kuogopa, kwa sababu Biblia inasema hakuna kitu kitakachotudhuru. Simama. Simama tumalize, lakini weka lile Luka 10:19. Tunapomaliza nikuombee baraka, tulitamke lile. Kabisa tulitamke na uondoke nalo. Na tulishasema siku zile hakuna jambo gumu asiloliweza nani? Mungu. Luka 1:37. Weka Luka 10:19 pale. Praise, njoo hapa tunani kidogo hapa. Hujaweka mpaka asome huku. Wewe weka tu huko. Tazama nimewapa amri kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za adui, wala hakuna kitu kitakachotudhuru. Sema tazama, Mungu amenipa mamlaka. Mungu amenipa mamlaka kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachonidhuru. Sema tena mwenyewe, 1 2 3. Nyoka, nge, nguvu zote za yule adui ni wachawi, mapepo, majini, vinyamkera, subiana, makata, maimuna, ndizo nyoka na nge. Sio kwamba ni nyoka yule wewe ukaende kumfuatilia atakudonoa tu. Na nguvu zote, amesema zote za yule adui. Adui yupi? Sio adui yule mama yako, mama mkwe wako, rafiki yako, nani yule. Shetani. Na anasema hakuna chochote kitakachokudhuru. Ni jambo la kulikamata hilo kwamba hakuna kitakachonidhuru. Unahama mtaa kwa sababu ya wachawi, waambie njoni tucheze tuone mwenye atashinda nani hapa. Bila kuogopa. Mwambie. Sasa kuna siku zingine nilikuwa ninapomalizia, siku zingine nilikuwa nakemea kemea hapa, kuna mshirika humu tena wa maana kweli kweli. Akasema mchungaji, punguza kusema wachawi utarogwa. Nikamwambia ndio napandisha sauti. Humu humu. Ndio nikajua level ya uelewa ni tofauti. Mshirika wa siku nyingi, miaka mingi, unasema sema wachawi hata kumaliza, hawanimalizi. Si mmo kama mmo. Mnijaribu. Mimi nawapa ruhusa. Mnijaribu. Yaani mnijaribu. Nani mwingine anataka umjaribu? He, hawanyosha, hakuna anayonyosha. Si unaona? Nani mwingine anasema wachawi wakiwemo wakujaribu? Nani? Hamna mtu. Ubarikiwe. Mpigeni makofi hiyo. Watu jaribu. Kikaa vizuri. Mimi nikwambia ukiona nimejaribika, ujue na mimi ni mwanadamu nimeenda pembeni kidogo. Maana hata ukiruhusu hasira na nini na nini tayari yanakubana. Lakini nimenyoka, huu niwezi, yule ndugu mwezi, nimeona kama wawili watatu. Lakini ninyi mnawezwa. Wachawi yani msiwajaribu wale watakufa. Wale msiwaguse kabisa. Kulola nilishawashuhudia kipindi hiki. Amekufa haelewi kwamba ameshaua wachawi wengi. Haelewi. Mimi nilishuhudiwa na mchawi mwenzao. Mimi nimeshuhudiwa na mchawi mwenzao kwenye simu. Tena akaniambia bwana, nilishasema kwenye simu Chuba uwe unaangalia namba usiyojua usipokee, kwa sababu wengine wanatumia sauti. Akasema sasa hawakujua Kolola wanataka umue kupitia sauti. Kolola sio Kolola tu, ni yeyote, ni wewe na mimi. Ni mimi na wewe na wewe, sio Kolola tu au askofu sijui nani. Ni mimi na wewe. Ndio maana ile neno hakuna kitakachowadhuru. Sasa wakapiga simu. Chirrrr. Mke wake mara nyingi ndiye anashika simu. Yule jamaa akajifanya ni mchungaji. Sasa mimi ni mchungaji fulani, nataka kuongea na baba. Yupo? Yupo huyo hapa. Yule mchawi alikuwa ananiambia mchawi, naye alikuwa ameokoka sasa ni Muislamu alipookoka, wao walikuwa ndio wanaroga watu wa Mungu. Akaokoka bwana. Sasa hivi ni mchungaji TG. Naye mzungumza huyo. Lakini aliwahi nikuja kwangu Kibaha akanisimulia na nikakaa naye muda. Ameokokea kwa Mwaisabili kabidi na mimi baadaye nikamwambia bwana Mwaisabili amchukue huyo jamaa. Mimi mwenyewe sikuona niendelee kukaa naye unajua. Nikasema baba mchukue tu huyo, kamrudisha kule. Lakini ananiambia tulipopata ile simu tukampigia, akasema tulikuwa watatu na wale jamaa wakaweka nini loudspeaker, wachawi wale, na yeye ni mmoja wao. Akasema yule jamaa alisema hiyo ni mwanangu fulani, si wamejifanya kama Chuba, mfano Chuba. Hiyo ni mwanangu mchungaji Chuba. Huko mnaendeleaje? Anasema mchungaji yule aliyeshika simu na wengine wawili walikufa, nilisalia mimi tu. Walikufa. Mimi sio kama nimeambiwa na mwingine, nimeambiwa na mtu aliye mchawi.
Waliokuwa wanaroga ibada na humu ndani wanaweza kuwa wemo. Wanaweza kuwa wanakuja, lakini siku ya siku wewe ngoja tu. Kafa. Sasa hata kuna mwenyewe amekufa haelewi kama ameshaua wachawi wengi, labda waliokuwa wanamtafuta kwa namna hiyo ni wengi, sijui. Hata wewe unaweza kuwa wamekufa bila kujua. Hata mimi wanakufa bila kujua. Hey, unakemea kwa jina la Yesu. Unapiga, ukiamurisha tu vibao za hao, na wapiga upofu, na wamaliza, na wateketeza. Tayari wanateketeza. Sasa wewe halafu useme sisi ni watu wadogo. Nani amekudanganya sisi ni watu wadogo? Sema mimi si mtu mdogo. Mimi sio mtu mdogo. Mimi nasema wachawi hawaniwezi. Umepata nguvu sasa, mpige Yesu makofi. Nguvu za giza, mapepo hayaniwezi, magonjwa hayaniwezi, vinyamkera, subiana, makata hayaniwezi. Kwa jina la Yesu hayaniwezi. Nakataa. Ewe shetani na mawakala zako, mafreemason, wachawi wote, waganga wote, sikia, hakuna uganga wala uchawi kwa Israeli na Yakobo katika jina la Yesu. Fumba macho. Haya, kidogo praise.
Yes.
Mnataka mwimbe? Haya, fumba macho wabe kidogo tuombe. Maana umeshakuja hapa tayari. Kidogo, kidogo, kidogo.
Usiyeshindwa,
Unasemaje?
usiyeshindwa, wewe ni Mungu.
Msikilize huyo. Wengine tusikilize huku, huyo anakwenda kumsikiliza yule, alafu kama mleta.
Usiyeshindwa, usiyeshindwa, Bwana wa mabwana, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Bwana usiyeshindwa, Bwana usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Bwana usiyeshindwa, Bwana wa mabwana, wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Hebu tutulie. Kuna mtu anasema ana ujumbe, tuone kama ni Bwana anasema na sisi, alafu nitaomba baada. Haya, karibu mama nani, Tumaini.
Zambe koripo zambe.
Makofi. Amen. Basi tumesikia pia ujumbe huo. Bwana anarudi. Bwana anarudi, sema amina. Usicheze cheze. Kaa vizuri. Wala usiogope kufa. Yaani kufa wala usikogope. Kwa sababu ndio tiketi ya kwenda mbinguni. Sasa unaogopa kufa nini? Hata Paulo alisema mimi nasongwa na mambo mawili, kuishi na kufa. Kwa sababu kuishi ni Kristo, kufa faida kwa kila Mkristo wa kweli. Ila akasema kama bado mimi nina faida kwenu, nashindwa kujua nichague lipi.
Bado mnanihitaji, alisema. Lakini kama sio tu kwa ajili ya injili mnanihitaji, mimi natamani kutangulia, alisema yeye. Sasa tukizungumza mambo ya kufa, watu wasiokuwa rohoni wanashangaa, huyu mtu anatamani kufa. Ni raha kwenda mbinguni wapendwa. Lakini ujumbe ndio huo, Bwana anarudi. Tengeneza, hata kama hajaja kushuka kunyakua kanisa, wewe na mimi tunawahi. Si tunazika watu kila siku? Basi kufa sio shida. Nimesema ufe katika Kristo, sema amina. Ufe katika Kristo tutaonana. Nikifa katika Kristo tutaonana. Tatizo sio kufa, nimekufa kufaje? Na hakuna ambaye hatakufa. Tena bibi inazungumza kwa habari ya majambazi na wachawi hao tunaozungumza nani, vifo vyao vitakuwa vibaya kweli kweli. Yaani yeye ana vifo vyao ni vibaya. Maana naye angekuwa anadumu milele basi tungesema, lakini hakuna ambaye ataishi milele, naye atakufa. Amekuwaisha tu. Fumba macho sasa, nyosha mikono yako namna hii niombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, amina. Nataka kuomba na yule mtu ambaye anasema kwa kweli jaribu lilinisonga, na liliponisonga nilitapatapa, liliponisonga nilisema yasiyofaa, liliponisonga nililaumu mtu, liliponisonga sikulaumu mtu tu, nilimlaumu Mungu. Leo nimesikia neno la Mungu likinielekeza kwamba katika majaribu ninyamaze. Leo nimesikia neno la Mungu likinitia moyo kwamba katika jaribu Mungu yupo. Nataka Mungu anisaidie. Nataka Mungu aniwezeshe, maana hapo ni kuwezeshwa, si mtu tu hivi hivi. Anasema si kwa nguvu wala kwa uweza, isipokuwa kwa Roho wa Bwana. Nataka tu niombe na mtu huyu mara moja hapa, dakika moja. Huyu ambaye mwingine umepata kusikia, umeelewa, imekutosha, lakini kuna mwingine anatamani, anashindwa. Si kwamba hili hakulijua, alilijua, lakini kila kijaribu anashindwa, amesongwa. Huyu ndiye ambaye nataka niombe naye ili Mungu apate kumsaidia. Asante, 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 asante. Fumba macho huko na umeendelea kunyosha mkono, kwa sababu mambo haya hata ukiwa kule nitaomba pia kwa ajili yako. Majaribu yapo ndugu zanguni. Nimesema sio la kumlaumu mtu. Hawa wanapita mbele kwa sababu kuna sala nataka maalumu waiseme wao wenyewe hapa. Weka mstari wa pili hapo kama hivyo mpaka huku kwa Bethlehem kwa huwa mnapaacha. Nenda mpaka kule. Amina. Ukiwa umenyosha mkono namna, nyosha mkono. Kabla sijaomba kwako, nitapita tu mara moja moja hapo. Nitapita tu mara moja moja hapo kumwambia Mungu msaidie. Mungu mwezeshe. Mungu msaidie. Mungu mwezeshe. Na utapokea. Wengine wanataka tung'ang'anie hapa, hapana. Labda kama kuna nguvu zingine ndio tunaweza tukang'ang'ania kidogo. Lakini nyosha mkono wako hivi, sema nyuma yangu maneno haya: E Yesu, nakushukuru sana kwa sababu umeniona katikati ya majaribu. Nilipojaribiwa kama mwanadamu, nilifanya ambayo hayakupendezi, nilisema ambayo hayakupendezi. Nisamehe, nisamehe, nitakase. Nabariki jina lako kwa kuwa umenikumbusha na umenifundisha kwamba katikati ya majaribu upo, upo Bwana, kumbe upo na mimi. Asante kwa kuwa wakati wa majaribu yangu upo pamoja na mimi, kama ulivyokuwa pamoja na kina Shadraka, kama ulivyokuwa pamoja na Danieli, kama ulivyokuwa pamoja na Yusufu. Asante Bwana wa amani. Nipe roho ya kunyamaza kwa jina lako napokuwa katika kujaribiwa, nisikulaumu wewe, nisimlaumu mtu, ninyamazishe, nisaidie, niwezeshe kwa jina la Yesu. Na tubu dhambi hiyo nilipomlaumu mtu, nilipokulaumu wewe, naiungama na tubu, nisamehe Bwana. Anza upya pamoja na mimi kwa jina la Yesu. Tangu sasa nasonga mbele, nijapopita Katika majaribu sikukosei tena, sikutendi dhambi tena, katika jina la Yesu. Hebu omba nawe kidogo unapopita kwako, dakika moja. Omba, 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 omba. Hebu omba, mwambie sasa maneno Mungu mwenyewe. Baba, katika jina la Yesu mpe neema. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, pokea neema ya kutembea katika majaribu. Katika jina la Yesu wa Nazareti, pokea neema ya kutembea katika majaribu. Pokea neema ya Mungu kutembea katika majaribu. Pokea neema ya Mungu kutembea katika majaribu. Kwa jina la Yesu, pokea neema ya Mungu kutembea katika majaribu. Pokea neema ya Kristo Yesu kutembea katika majaribu. Pokea neema ya Kristo Yesu kutembea katika majaribu. Pokea neema ya Bwana wetu Yesu Kristo kutembea katika majaribu. Pokea neema ya Yesu wetu kutembea katika majaribu. Pokea neema ya Kristo Yesu kutembea katika majaribu. Pokea neema ya Yesu kutembea katika majaribu. Pokea neema ya Yesu utembee katika majaribu. Pokea neema ya Yesu ili utembee vizuri katika majaribu. Pokea neema ya Yesu utembee bila kumkosea Mungu katika majaribu. Pokea neema ya Yesu utembee bila kumkosea Mungu majaribuni. Pokea neema ya Yesu utembee bila kumkosea Yesu katika majaribu. Pokea neema ya Yesu utembee bila kumkosea mtu au Mungu katika majaribu yako. Pokea neema utembee katika majaribu bila kumkosea Yesu. Pokea neema ya Mungu utembee bila kumkosea mtu au Mungu katika majaribu yako. Pokea neema utembee bila kumkosea Mungu katika majaribu yako. Pokea neema ya Bwana wetu Yesu Kristo utembee bila kumkosea mtu au Mungu katika majaribu yako. Pokea neema ya Yesu utembee katika majaribu yako. Pokea neema ya Mungu wetu wa mbinguni, usimkosee mtu wala Mungu katika majaribu yako. Pokea neema ya Mungu wetu unapotembea katika majaribu, usimkosee Mungu wala wanadamu. Pokea neema ukijaribiwa, usimkosee Mungu wala wanadamu. Pokea neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, usiwe na neno la kusema ovu wala kwa wanadamu unapojaribiwa. Pokea neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, unapojaribiwa usimkosee Mungu wala kuwakosea wanadamu. Pokea neema ya Mungu wetu wa mbinguni, unapojaribiwa usimkosee mtu wala Mungu katika jina la Yesu. Pokea neema ya Mungu wetu, unapojaribiwa usimkosee Mungu wala mwanadamu. Pokea neema ya Mungu, unapojaribiwa usimkosee Mungu wala mwanadamu. Pokea neema ya Mungu unapojaribiwa usimkosee Mungu wala wanadamu. Pokea neema ya Mungu wetu, unapojaribiwa usimkosee Mungu wala wanadamu. Baba, uwape neema kanisa lote la Sinza. Pokea neema ya Mungu ili usimkosee Mungu wala wanadamu unapojaribiwa. Baba, waangalie wote wa Sinza, mfalme. Hakuna asiyejaribiwa, wote tunajaribiwa. Tupe roho uliowapatia wenzetu. Shusha roho ulioshusha ndani ya Ayubu mtumishi wako. Shusha roho uliyoweka kwa Yusufu Bwana, hata wasiwaseme vibaya ndugu zake. Shusha roho, shusha hiyo roho uliokuwa nayo wewe mwenyewe Yesu, maana hao wengine pia walikuwa wanadamu. Shusha roho hiyo kwa mama wa Sinza, kwa baba wa Sinza, kijana wa kiume na wa kiume na wa kike, bababa na wamama na watoto. Mungu, katika mioyo ya Sinza, vijana hawa, wamama hawa, wababa hawa, shusha roho uliokuwa nao wewe Yesu, ambawe ni kielelezo chetu. Ulipopita majaribuni ulisema wasamehe, hawajui wanalolitenda, hukumkosea Mungu. Ulisema wasamehe Baba hawa, hawajui wanalolitenda, lakini walikupiga, lakini walikutukana, lakini walikufyolea, bado wewe ukasema hawajui wanachokifanya. Hiyo roho naitaka, hiyo roho tunaitaka, iwe kwa wanawake, iwe kwa wanaume. Mama huyu baba asiwe na neno la kusema sana juu ya mmewe ambaye hamjali. Mme huyu naye asiwe na neno, e Bwana, maneno ya kulalamika, maneno ya kunungunika juu ya mkewe ambaye yamkini hamtii. Aseme Baba msamehe, maana hajui analolifanya. Mchungaji, tuwe na neno hilo Bwana, tuseme wasamehe hao watu washirika, hawajui wanalolifanya. Washirika nao wakaseme yayo hayo, wasamehe watumishi hawa, maana hawajui wanalolifanya.
Itakuwa ndio kujiponya kwetu, itakuwa ndio kujiponya kwangu, itakuwa ndio kujiponya kwetu. Halafu tutakuona wewe tunapopita katika majaribu hayo, kama kina Shadraka, Meshaki, Abednego wakati wa ile tanuru. Hautaacha kuwa katikati, hautaacha kujitokeza, utajitokeza Bwana wa majeshi, na tutapata ushindi, na zaidi ya ushindi. Hata Bwana ilivyokuwa kwa ndugu zetu hao, mpaka mfalme Nebukadneza akasema tangu leo, tangu sasa asiwepo mtu mwingine, asiwepo Mungu mwingine wa kuabudiwa, na wala hiyo sanamu niliyoiweka isiabudiwe, isipokuwa Mungu huyo wa kina Shadraka na Abednego ndiye aabudiwe, maana amewaokoa na mkono wa mfalme. Bwana, ikawe hivyo, hata kama vile Baba mtumishi wako Danieli alipotupa katika tundu la simba, tazama simba hawakumfanya chochote, maana uliagiza malaika, malaika wakafumba makanwa ya wale masimba, hawakumdhuru. Ndivyo utakavyofanya kama Bwana, hatutalalamika. Danieli hakulalamikia waliomtupa katika tundu lile la simba, alikubali, lakini akijua ya kwamba hata hivyo wewe Mungu utamuonekania, utamvusha, na ulimvusha Bwana. Vusha mama huyo atakapotii, atakapofanya sawasawa na ulivyomfundisha, naomba ukamvushe, akauone mkono wako ukiwa pamoja naye katikati ya majaribu, katikati ya majaribu, katikati ya majaribu, muokoe, fanye mlango wa kutokea, pe furaha Bwana katika majaribu. Maana Yakobo akasema furahini mnapoingia katika majaribu. Baba tufurahi, Baba tufurahi kwa jina lako, kwa jina lako. Asante Mfalme. Rabo sheke yaba. Ribo sakayaba. Rabo seke andera baba waseke yabo. Baba tembea, Roho Bwana tembea kwa watu wako, ukawafanye upya, fanye mama mpya huyu, fanye baba huyu upya, roho yako ingie ndani yake, roho yako Baba ya kushinda, roho yako ya uwezesho, roho ya uwezesho itembee juu ya kila mmoja mmoja wetu, juu ya kila mmoja mmoja wetu, itembee sasa, itembee. Wanapoondoka nyumbani mwako, waondoke wamevaa roho hiyo, roho ya kwako Bwana, roho ya kwako Baba. Ulikuwa na roho ya kusamehe, tukawe na roho ya kusamehe. Ulikuwa na roho ya kuachilia, tukawe na roho ya kuachilia. Ukasema nimewachia kielelezo ili tupate kupita katika nyayo zako. Wamama hawa wapite katika nyayo zako, sisi tupite katika nyayo zako, wanaume tupite katika nyayo zako, vijana wa kike na wa kiume tupite katika nyayo zako, tukujue wewe na ya kwamba hautuachi, uko upande wetu Bwana, uko upande wetu Bwana. Neema yako Mungu ikamtoshe kila mtu, ikamtoshe kila mtu Bwana, ikamtoshe kila mtu Bwana. Asante kwa ajili ya binti huyu, namweka mikononi mwako Mungu wa neema. Jina lako lihimidiwe Yesu. Baba, kamkumbuke kwa jina la Yesu, kwa moto wa Roho Mtakatifu. Shuka Baba ndani yake, ukamuimarisha na kumsaidia, hiyo neema ikaonekane kwake. Baba, naomba Bwana wa mamlaka, kila alichokihitaji kwako ukampe sasa, ukampe sasa kwa jina la Yesu. Yaliyokuwa yamefungwa na yafungwa kwa jina la Yesu, na yaliyofunguliwa na adui na yafunga kwa jina la Yesu. Iwe baraka kwa kila moja, iwe baraka kwa kila moja, iwe afya kwa kila moja. Sante Mungu, wanaporejea majumbani mwao, ondoka pamoja nao. Yesu, atakaobaki kwa utumishi uliosalia, Baba uwe nao, hiyo neema ikawe pamoja nao. Wiki ijayo tukijua ya kwamba CWI Baba watakuwepo hapa, tuone vipawa ulivyowapatia, tuone ukisema na sisi kupitia wao, na mkono wako ukiwa pamoja nasi. Asante Bwana kwa neema yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumshangilie Bwana kwa ajili ya chakula cha kiroho. Hilo ndilo neno la Mungu. Tunakaribia mwisho wa ibada yetu. Tunayo mambo mawili.
Ibada yetu ya vikundi ipo, tutakutana kwa muda ambao tumekubaliana. Ibada yetu inaambatana na nini watumishi? Ibada yetu ya jioni ya vikundi inaambatana na nini? Na chakula. Kwa chakula cha mchana wa leo kipo, kimeandaliwa na WWI. Mahudhurio yetu tulianza watu 86 watu wazima na watoto 15. Tumemaliza watu wazima 146, watoto wakiwa 42. Shule ya Jumapili tumeanza 146 watu wazima, watoto wakiwa 42, tukamaliza 234, watoto wakiwa 72. Mpaka tunaanza ibada tulikuwa 380, tumemaliza tukiwa 460. Hii ni tathmini ndogo ambayo tumeipata, lakini tunatamani. Kwa nini tunatangaza?